Hata wale walioruhusiwa kuolewa na mume jeuri, ana maana sana yule. Pamoja na kwamba ulikosea, lakini ana maana mno. Yule mume chana mimi, ana maana mno. Siku utakapopenya wewe pale, hata kama hauishi naye, hata kama mkiachana, akija mtu kushauriwa kuhusu ndoa, matirio unayotiririka. Akija kushauriwa mtu, binti anataka, dada nataka kuolewa, nimepata mchumba. Kwanza unacheka kwanza. Anasema nataka nimuone mchumba mwenyewe. Ukimwona mchumba tu wewe una experience. Ile I love you kwako wewe ulishaambiwa nyingi. Unamwambia wewe kwamba hizi I love you achana nazo kwanza. Tuangalie mambo mengine. Hizi eti I love you so much I can swim from one side of the lake to the other just to bring you an ice cream. Haya sisi tulishayaona. They don't hold water. Kuna mambo ya kuangalia zaidi ya hayo. We are not looking at sweet words. Tunaangalia kwenye destiny, tunaangalia kwenye maono ya pamoja, tunaangalia kwenye utakuwa nani baadaye. Shout and say hallelujah. Sasa yule binti ambaye hajui eti ile I love you, eti I love you so much, eti kwamba kutumiwa message umeshakula, eti anafikiri ndio upendo. Huyu mama atakwambia hayo tulishayaona, hayo hayaitwi upendo, kuna zaidi ya hapo. Eti ulishakula baby, baby sio upendo, kuna zaidi ya hapo. Eti baby take care, hii sio upendo. Kuna watu waliambiwa take care, wakaitwa baby, wakaitwa darling, wakaitwa honey, majina yote waliitwa mpaka ya Kiarabu na ya Kiitaliano, leo wameachwa. Kwa hiyo hayo sio ya kuangalia, kuna mambo ya kuangalia mwanangu. Kwa hiyo wewe unapita kwenye magumu hayo, unasukwa na Mungu kwa ajili ya huduma yako ijayo, ili uje wasaidie watu wengine, na huo ndio wito wako. Mtu aseme haleluya. Wewe yani ukiongea kale kama kanakwambia wewe tulia mwanangu, tulia tukuhadisie matendo makuu ya Mungu, mimi napenda kuyasimulia, Bwana amenitendea. Skaa tukusimulie, kama kuchumbiwa tu, usidanganywe. Huyu anayekwambia I love you ana wengine anaowaambia I love you wako 7. Anasema haki ya Mungu kabisa niko mimi tu, yani mimi. Wewe sikiliza, tulia, poa. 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 Huwa anawasiliana wewe mara ngapi? Kwa kweli kwa sababu tuko mbali, huwa tunawasiliana angalau mara mbili kwa wiki, mara mbili au mara moja kwa mwezi. Unahisi kwamba huyu baba anakuaga anakusubiri wewe tu, mnawasiliana mara moja kwa mwezi wewe tu. Kwa sababu tulishakubaliana. Wewe ndio mjinga kabisa. Wewe ndio mjinga kabisa. Wewe ndio mjinga kabisa. Kwa hiyo huyu mama amepitishwa na Mungu kwenye maisha hayo kwa sababu huduma yake huyu mama ni ya kusaidia mabinti waolewe. Sasa yeye atawasaidiaje bila kupigwa yeye kwanza? Na kupigwa yeye sio kwamba alitaka. Hey, ile eti panda pole pole bibi harusi, furahia hayo maisha, panda panda pole pole. Watu walizivaa shera. Kama harusi sio kuvaa shera, harusi sio crown unayoiona hiyo, harusi sio pete, harusi sio kule kupiga makoti na kufanya hivi, sio. Kuna mambo yanayoitwa harusi. Subiri nikuelezee, mimi tulishayaona hayo. Subiri, kaa chini, poa, mwisho wa lami kanyaga breki. Kama kuvaa shera nilishavaa mimi binti. Ila sikiza nikuelezee mama, huyu kaka yani ni mwema. Subiri, si tushaona wema. Huyo ni mwindaji haramu. Mimi ninavyojua anawinda, akiwa anawinda kila mtu ni mwema. Hela hata uombi unatumiwa tu. Subiri uolewe utaona utakavyoiomba hiyo hela.
Mimi najua. Kwa hiyo Mungu anakupitisha kwenye maeneo ambayo mpaka ukimwona mtu anaolewa, wewe sio kwamba una furaha siku ya harusi, una huzuni sana, unamwangalia ile binti kuanzia miguu mpaka kichwa, unaona sijui yule binti ataishia wapi. Yeye yupo tu, hey, hey, hey. Wewe sisi tunajua. Umenielewa? Na hilo ndilo neno la Bwana. Tuendelee kesho, si ndio? Haleluya. Basi tuishie hapo.